Okay. Design kama ndo umejoin kwenye storyzanyau, mimi nasemaga endelea kutulia alafu chill out ili uweze kupata vilivyo bora zaidi. Bana, kuna story kubwa ambayo ina trend right now kutoka nchini Kenya. Ikimuhusisha pia Eric Omondi, mchekeshaji mkubwa wa Afrika, anajiita presida wa comedy kutoka Afrika. Na hapa nitamzungumzia yeye pamoja na Harmonize. Bana, inavyosemekana Harmonize ameshikiliwa na jeshi la polisi nchini Kenya kwa madai ya kulipwa na kutokufanya show kwa sababu watu walikuwa wachache. Pia ana kosa lingine la kumpiga Eric Omondi ngumi kubwa sana. Anasema Eric Omondi hatatoka mpaka mwanasheria wake afike, kwa sababu alichokifanya Harmonize ni utovu wa nidhamu na ni jambo ambalo kiukweli kama mchekeshaji mkubwa atakuwa kama amemdhalilisha. Yeye sio boxer wala sio mtu wa kusema ngumi jiwe, hakuweza kumrudishia, but kidesign fulani hivi imekuwa kama imeleta sintofahamu na baadhi ya watu kibao kujazana polisi na nini, ambapo pia imesikika sauti na video pia ambazo zilikuwa zikishutiwa na waandishi wa habari waliokuwa pembeni kwa yule mmoja kati ya security guard wa Harmonize kusema kwamba eti amesemaje ujue? Anasema kwamba Eric Omondi yani tapeli, anasema kwamba amempatia advance Harmonize, lakini Harmonize katika hiyo advance hajaweza kutekeleza kile kitu ambacho kimempeleka kule Kenya aka 254. Lakini pia huyo bodyguard anasema kwamba hakuna kitu kama hicho, kwa sababu Harmonize ana pesa nyingi sana ambazo yeye zinaweza zikamsababisha kuweza kufanya vitu vikubwa zaidi ya hivyo, na kusema kwamba mashtaka ya Eric Omondi kuhusiana na show kuwa haijajaa watu na Harmonize pia akakataa kufanya show si kweli. Kiukubwa ni kwamba swala la payment alikuwa sawa, na ndio maana ikafikia hatua paka ikawa hivyo. Bana, my name is NyauClassic na hizi ni storyzanyau, na kwenye video ambazo unazidi kuziangalia hapo pia ndo video za matukio ambayo yametokea huko. Hebu tucheki, alafu kama vipi mimi nitaimaliza juu kwa juu. Usisahau kusubscribe NyauClassic TV pamoja na Instagram, Facebook na Twitter. Ukanitafuta kwenye NyauClassic, alafu ukafanya kama una comment na una like mapicha na nini na habari kibamba zinakuwa na trend kule. Bwana, mimi sitaki kuongea sana hivi.
Nikasema hii aibu haitakula ndugu yangu. Akashikwa asubuhi, sio mimi. Ameshikwa na volume clubs 4. Amekuja amejifunga kwa room. Amejificha kwa room, kwa master bedroom. Polisi wameangalia rooms, amejificha kwa master bedroom hivi, amepatwa ndani ya room yake huko 6202.
Sikiliza storyzanyau.